Hujambo na karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi, na leo ni Februari 17 na kichwa cha somo kinasema uwepo wa ajabu ulio mwema. Fungu ni katika Yohana 3 fungu la 8, nalo limeandikwa, upepo huvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, asante kwa wasaa huu, muda huu tunapojifunza neno lako. Fungua akili zetu tuweze kuelewa, fungua akili zetu tupate kusikia maneno yako, katika jina lako Yesu Kristo, amina. Ukuu wa Mungu kwetu sisi haueleweki. Kiti cha enzi cha Bwana kiko mbinguni, Zaburi 11 fungu la 4. Lakini kwa njia ya Roho wake anapatikana kila mahali. Ana ufahamu wa kina na mapenzi binafsi kwa kazi zote za mkono wake. Alikuwa ni muumbaji wa vitu vyote, aliyeumba nafsi ya mwanadamu na uwezo wake wa maarifa na kupenda. Na yeye mwenyewe hawezi kuiacha nafsi bila mahitaji yake na bila kuridhika. Hakuna kanuni isiyoshikika, hakuna nafsi isiyohusishwa na utu au dhana tu inayoweza kukidhi mahitaji na matamanio ya wanadamu katika maisha haya ya mapambano na dhambi na huzuni na maumivu. Haitoshi kuamini katika sheria na nguvu katika vitu ambavyo havina huruma na kamwe kutosikia vikilia kuomba msaada. Tunahitaji kujua juu ya mkono wa mweza yote utakao tuinua, wa rafiki asiye na kikomo anayetuhurumia. Tunahitaji kushika mkono ulio na joto, kuamini moyo uliojaa huruma, na hata hivyo Mungu amejifunua katika neno lake. Mambo ya kiroho hutambulikana kwa namna ya roho. Mwanadamu wa tabia athili hawezi kuyaelewa mambo haya. Wenye hekima ya kiulimwengu wamejaribu kuelezea juu ya kanuni za kisayansi ushawishi wa Roho wa Mungu moyoni. Upeo mdogo zaidi katika mwelekeo huu utaongoza roho katika wimbi la mashaka. Dini ya Biblia ni fumbo la utauwa. Hakuna akili ya mwanadamu inayoweza kuielewa kikamilifu na haiwezi kueleweka kabisa kwa moyo ambao haujazaliwa upya. Asili ya Roho Mtakatifu ni siri kubwa. Wanadamu hawawezi kuielewa kwa sababu hawana na Bwana hawajawafunulia. Wanaume wenye mitazamo ya kufikirika wanaweza kuleta pamoja vifungu vya maandiko na kuweka ujuzi wa kibinadamu juu yake, lakini kukubalika kwa maoni haya hakutaimarisha kanisa. Kuhusu mafumbo kama haya ambayo ni ya kina sana kwa wanadamu kuelewa, kukaa kimya ni bora sana.